Imempendeza aje awasalimie. Muda mrefu nilipanga naye aje, lakini naona mambo yakawa hayajakaa vizuri. Kwa hiyo nichukue fursa hii nimwombe shekhe aweze kuwasalimia na aseme chochote. Mheshimiwa Shekhe, walioko mbele yako ni baadhi ya wanafunzi watu wazima ambao walijitoa kwa ajili ya kujifunza dini yao. Hapa wanafundishwa namna ya kusoma Qur'ani kwa uhakika wake, lakini wanafundishwa mambo ya ibada ya swala, kitu ambacho tumegundua ilikuwa ni changamoto kwa watu wengi sana, lakini alhamdulillah tunaendelea nao vizuri. Jambo linalotaalaq na mambo ya mazishi kuhusu uoshaji, upataji sanda kwa wote hawa, ina maana kumwita yoyote katika swala la uoshaji, upataji sanda, upambaji, kila kuhusu kuswali, namna kuswalia, kila kitu alhamdulillah kwa 80% kimefahamika. Kwa hiyo binafsi ni washukuru mbele yako kwamba maamuzi walichukua ni maamuzi magumu, ukiangalia na rika lao jinsi walivyo, alafu wanakubali kusikia hivyo walivyosikia hapo, wanatamkishwa jambo ambalo watu wengi kwa ungwana wao huwa hawapendi kuonekana kama hawajui, lakini hawa alhamdulillah ni baadhi ya wengi ambao hawajafika, ambao kwa kila Jumamosi na Jumapili wanakuja kwa ajili ya darasa hili. Kwa hiyo Sheikh, nikuombe karibu ongee na waumini wako.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Alhamdulillahi alladhi 'allama bil qalam, 'allama al-insana ma lam ya'lam. Wassalatu wassalamu ala khayri khalqihi wa nuri 'arshihi Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi watabi'ina lahum biihsani ila yaumiddin, amma ba'd. Mheshimiwa Imamu Mkuu Masjid Mufti Issa Shaaban Simba na Sheikh wa kata ya Mufti Simba, Mheshimiwa viongozi wote, wanafunzi wenzangu, natanguliza kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nasema wanafunzi wenzangu kwa sababu katika eneo hili ndivyo mimi nimesoma katika eneo hili. Kila nikipita maeneo haya basi ninavuta kumbukumbu za kuanzia 1964. Kwa hiyo kila atakayepita maeneo haya na muhesabu ni mwanafunzi mwenzangu, japokuwa atakuwa mdogo wangu, mimi nitakuwa kaka yake. Kwanza niwapongeze viongozi na hasa Sheikh wa kata na wenzake ambao wamechukua fursa hii ya kuchukua muda wao kwa juhudi kubwa kukitoa kile ambacho walichojifunza, wakienda sambamba na mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyosema, khairukum man ta'allama alquran wa 'allama, bora wenu ni yule aliyejifundisha Qur'ani kisha akaifundisha. Kimaisha wana mambo mengi, lakini yote wameyaacha. Nawaombea kwa Allah subhanahu wa ta'ala awathibitishe katika jambo hili, waendelee moja kwa moja na wala wasiache.
Lakini nikupongezeni nyinyi kuchukua muda wenu kuutoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Si jambo dogo. Mwenye kutafuta ilmu ni bora kuliko mtu ambaye anayeishi karibu na mji wa Maka. Kama mnavyofahamu, misikiti yote ni bora, lakini msikiti wa Maka ni bora zaidi. Kwa hiyo mtu anayeishi jirani na msikiti wa Maka anaswali mara kwa mara. Kwa hiyo fadhila za swala zake ni nyingi mno, tofauti na misikiti mingine. Lakini mwenye kutafuta ilmu ni bora zaidi kuliko huyo aliye jirani ya msikiti wa Maka. Tumswalie Mtume Muhammad. Lakini ilmu ndio uhai, ndio roho ya Uislamu. Na tunayapata wapi haya? Allah Subhanahu wa Ta'ala, cha kwanza alitumfaradhishia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kamfaradhishia kusoma kabla ya swala, kabla ya zaka, kabla ya hija, kabla ya mambo yote alimwambia iqra, soma. Swala hili la kusoma ni swala muhimu zaidi, kwa sababu ndiyo fardhi ya mwanzo kabla ya fardhi zingine zote. Na mtu bora zaidi ni yule ambaye anaifanya kitu hali ya kuwa anakifahamu. Sallu ala nabi. Sio anafanya kitu kwa kubahatisha, lakini kufanya kitu kwa kukifahamu vizuri ilivyo ndivyo utafanya kwa uhakika zaidi. Kwa hiyo jambo hili ambalo mmeamua kulifanya ni jambo jema. Mimi sina zaidi ya kukuhamasisheni, bali kukuombeni msiache, na mlifanye hili mpaka mwisho wa maisha yenu. Kwa sababu gani? Alilmu min almahdi ila allahdi, ilmu ni tangu mtu akiwa katika mbeleko mpaka mwanandani. Ilmu haina mwisho, haina umri. Na dawa ya matatizo yetu ni kusoma, lakini tusisahau lengo la kusoma, tusisahau lengo lenyewe ni lipi? Bismi rabbika, kwa jina la Mola wako. Lengo hili ni kwa ajili ya Allah, kwa ajili ya kutafuta kumcha Allah, sio unasoma kwa ajili ya kutaka kuwakoga watu. Soma utakavyosoma, lakini lengo ni mcha Mungu. Ukifanya hivyo utafanikiwa. Lakini ukisoma ili uwakoge watu, basi kuna siku na wewe watakukoga. Kwa sababu gani? Kila mwenye ilmu yupo mwenye ilmu zaidi kuliko yeye. Wa fawqa kulli dhi ilmin alim.
Utakavyopanuka basi wapo ambao wako zaidi ya wewe. Kwa hiyo lengo lako na lengo letu sisi Waislamu ni kupata uchamungu. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atie nuru na himma katika mioyo yenu na akupeni fahamu na akuzidishieni ilmu, na kutokana na ilmu akupeni uchamungu. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma ya Fattah ya Alim ya Aziz ya Hakim, iftah alaina futuha al-arifin bihikmatik وانشر علينا رحمتك وذكرنا ما نسينا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ارزقنا فهم النبيين وفصاحة حفظ المرسلين بجاه سيد الأنبياء والمرسلين وآلهم وصحبهم أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Sheikh. Haya tu kama kawaida yetu tunaomba mwakilishi mmoja mmoja wa kutoa tamko la shukrani kwa nasaha za shekhe, alafu baadaye ndio tumruhusu. Huku kina baba tunaanza, nani atasema kwa niaba kutoa tamko la shukrani? Unaweza sema sasa.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi hadana lihadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, hatuna budi tena kumtakia rehema zala za kheri kipenzi chetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nashukuru kwa kutujia shekhe leo katika darasa yetu kwa kutupa elimu kubwa ambayo ameitoa hapa, kwa sababu ni wachache sana ambao wanaweza kutoa elimu kama hii. Tunaweza tukaona kwamba ni maneno machache aliyotoa, ila ni maneno makubwa sana, kwa sababu wana wazuoni wengi sasa hivi wanaosoma. Jambo moja ambalo ameligusia limekuwa ni tofauti kubwa. Watu wanasoma kisha wanawavaa wenzao, kwamba anamuona mwenzake hajui, anamkosoa, wakati kwamba elimu tunatakiwa tusome kwa ajili ya kupata uchamungu. Hivyo namshukuru Sheikh kwa somo la darasa hili, muombee Mungu amjalie kila la kheri, amzidishie kila la kheri. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Haya, kina mama. Haya, bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi wakafa wassalatu wassalamu ala nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema mtume wa daraja mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa niaba ya wenzangu tunatoa shukurani kwa Sheikh kwanza kwa kututembelea. Mwenyezi Mungu akubariki, akulipe kila unyayo uliofika hapa. Alafu la pili, umetukumbusha kwamba lengo la kuumbwa kwetu. Kabla hatujafika hapa tulikuwa tujui kwa nini tuko hapa, lakini maustadhi wetu wametuwezesha kwamba tumeumbwa na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kumwabudu, na hatuwezi kumwabudu Mwenyezi Mungu bila kumjua na bila kujua dini imeanzia wapi. Kwa kweli tunawashukuru maustadhi zetu hapa walipotufikisha. Wengine tulikuwa tujui kutamka hata aini, tunasema gaini. Mwenyezi Mungu awalipe kila la heri. Tunakuahidi hatutaliacha hili darasa, Mwenyezi Mungu atatuwezesha Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sasa mbona mjashtaki tunawachapaga na fimbo? Asanteni.
Assalamu alaikum.